Janja janja macho yangu Mbosso na miwani si.
Eti mtaalamu, unakumbuka kwa kuna feni last time hapa? Tunafanyaje sisi wazee?
Hiyo ni Dar es Salaam, jiji ambalo lina vitu vingi sana vya kuvutia, jiji ambalo hauwezi kujutia ukiwamo, jiji ambalo ni kitovu cha uchumi wa Tanzania, jiji ambalo ndani yake inapatikana bandari salama, jina ambalo pengine limekuwa ni maarufu mno katika kulipamba jiji hili la Dar es Salaam, na ni jiji ambalo linapatikana ndani yake miongoni mwa vipatikanavyo ni dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam, miongoni mwa sehemu ambazo zimekuwa ni vivutio vikubwa kama si kitovu cha burudani ya soka, dimba ambalo linawakusanya watu wote wa kutoka maeneo mbali mbali ya nchi hii kama si Dar es Salaam pekee. David Ouma dhidi ya Fadlu Davids, hawa ni wawakilishi wa vita hii ya kusaka mshindi wa tatu kati ya wagosi wa kaya Coastal Union na Simba Sports Club katika Ngao ya Jamii 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Na ni sehemu ambayo leo hii ubishi unakwenda kukatwa, ubishi unakwenda kuvunjwa, mzizi wa fitna unakwenda kukatwa. Nani ni nani, nani anavuna kipi baada ya kupanda kitu gani? Ni majibu ambayo yanakwenda kupatikana hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam katika siku ambayo itakamilika shughuli ya Ngao ya Jamii 2024. Na tukianza, tunaanza na mchezo wa mshindi wa tatu, mchezo kati ya wagosi wa kaya Coastal Union dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, karibu sana katika jukwaa hili, na siko mwenyewe niko na ndugu zangu Ramadhani Mbwaduke pamoja na Godlisten Muro kwenye kuangalia kile ambacho kitakwenda kujiri katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Sina shaka na sina wasiwasi
Na
Naam.
kwamba hali zenu ni nzuri kama zilivyokuwa suti zenu.
Hakika.
kabisa kabisa.
Tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Yeah. Mungu ni mkubwa.
Jambo ni jema.
Mungu ni mkubwa Alwatan.
Hakika. Yeah.
Na imekuwa ni wakati fulani hivi wa kipekee. Sikumbuki ni mara ngapi tumekuwa katika mazingira kama haya mimi na nyinyi, lakini mwisho wa siku limetukutanisha ambalo linaweza kutukutanisha wakati wowote.
Na ya
Hebu niambieni kwanza, ni siku ambayo mmeisubiri kwa hamu kiasi gani? Kwa sababu baada ya dabi ya Kariakoo naona kazi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, lakini mwisho wa siku tukaja tukakutana na mechi mbili nzuri, na hii ni mechi ya mshindi wa tatu au ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao waliwasili uwanjani hapa mapema kabisa wakiwa na wachezaji wao wote kamili, wachezaji wao wote muhimu ambao wanaamini kabisa kwamba inawalazimu kuwatumia ili kuweza kupata matokeo chanya na kujifuta machozi na nafasi hii ya tatu katika Ngao ya Jamii 2024.
na na
Nyuso za wachezaji wa Simba zinaweza zikakupa tafsiri gani? Lakini kama haitoshi, nyuso za wachezaji wa Coastal Union zinaweza zikakupa tafsiri gani kuelekea kwenye mchezo huu ambao sina shaka unakwenda kuwa ni mchezo wenye burudani ya kutosha jioni ya leo?
Kwa sura hizi tunazoziona ni seriousness, ndio ujumbe tu. Umakini wa kupania kile ambacho anaenda kukifanya, kutekeleza mipango kazi ya walimu, ndicho ninachokiona kwenye uso, kwa sababu Ngoda na watazamaji wako, mechi hii inaonekana ni mshindi wa tatu, lakini kimsingi hizi timu hawatafuti mshindi wa tatu, wanatafuta heshima, wanatafuta kutekeleza mpango kazi wa mwalimu. Mechi ya kwanza kwao ilikuwa vizuri wote, lakini leo hii kuna vitu ambavyo walimu watahitaji kuona vinapiga hatua, kwa sababu umuhimu wa mechi hizi katika mfumo huu ambao bodi ya ligi, shirikisho la soka nchini TFF wamebuni katika uendeshaji wake ni kutoa fursa pia kwa maandalizi ya timu kuelekea msimu mpya. Unapata testi halisi kutoka kwa washindani halisi. Kwa sababu hiyo ndio maana hizo sura tunazoziona, kutekeleza mipango kazi ya Fadlu Davids, kutekeleza mipango kazi ya David Ouma.
naam. Zilipata testi ngumu.
Yeah.
Zilipata testi ngumu kwa sababu Coastal Union kuruhusu mabao matano inaweza ikawa ni habari moja, lakini ni habari nyingine nini ambacho wamekwenda kwenye ubao wa michoro kuona namna ambavyo wanaweza wakarekebisha kile ambacho kilitokea pale katika uwanja wa Amani, New Amaan Complex. Lakini kwa Simba Sports utaona Kwa kikosi chao kuwa na upya wa kiwango cha juu kwa maana ya maingizo mapya sana mengi katika kikosi. Kuna testi ambayo walipata dhidi ya Young Africans, mchezo ambao walipoteza kwa bao 1-0, lakini mwalimu Fadlu Davids bado utakumbuka miongoni mwa maeneo ambayo aliyazungumza positive ni kwamba namna ambavyo kikosi chake kinaendelea kupata uzoefu taratibu taratibu, hasa kwenye eneo la chemistry, muunganiko. Lakini eneo ambao amekuwa akilizungumza kama msisitizo ni eneo la ushambuliaji. Atakuwa ametibu kwa kiwango gani namna ambavyo anaweza akatengeneza mpango kazi bora wa timu walau kufika katika maeneo ya juu kama ilivyofanya dhidi ya Young Africans, lakini walishindwa kubadilisha nafasi nyingi ambazo walifanikiwa kuzitengeneza katika eneo la juu kabisa. Lakini so far so good, unaweza ukaona ni mechi ambayo by the way inatoa taswira halisi ya Coastal Union ambayo anacheza michuano ya shirikisho na Simba Sports, lakini Coastal ataanzia katika hatua ya awali, raundi ya kwanza kabisa dhidi ya FC Bravos kutoka Angola. Anaweza akaitumia Simba pia kama kipimo kingine cha kuendelea kuimarisha timu yake, achana tu na ligi kuu ambayo itaanza tarehe 16 August, lakini kuelekea katika mchezo dhidi ya Bravos FC ya Angola. Nafikiria natamani kuona David Ouma akinionyesha ukomavu zaidi na sio kile kipande ambacho tunakizungumza mara kwa mara kutengeneza muunganiko. Naamini alipokwenda Pemba na michuano ya Kagame kuna kitu tayari alishapata test.
Sawa.
Atuonyeshe kwenye serious game.
Hii ni mechi ya nusu fainali kati ya Azam FC na Coastal Union katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar, mechi ambayo ilishuhudiwa magoli 7 yakifungwa.
Yeah.
Si vibaya tukaiangalia walau kwa uchache mechi hii ambayo pengine huenda ikatupa taswira ya namna gani ambavyo inaweza ikaenda ikawa mechi hii ya Simba na Coastal Union katika uwanja wa Benjamin Mkapa jioni ya leo.
Yeah. Charles Semfuko.
Unaweza ukashtushwa na Coastal kuruhusu magoli 5, lakini kwa namna nyingine unaweza ukashtushwa pia na Coastal kufanikiwa kufunga magoli 2 dhidi ya timu ngumu kama Azam FC.
Yes. Uko sahihi kabisa. Na mshtuko wenyewe unatokana na ukweli kwamba katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, Coastal Union ndio timu ya pili kwa kuwa na ukuta mgumu baada ya Yanga. Yanga mechi 30 waliruhusu mabao 14. Coastal Union ndo akawa wa pili, sio Azam, sio Simba. Wao waliruhusu mabao 19. Uimara wao katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita haukuwa kwenye kufunga mabao, bali katika usalama kwenye eneo lao. Wakikufunga moja imeisha, kwa sababu walifunga mabao 22 tu. Katika timu zilizofunga mabao machache 5 za chini kwenye ligi kuu Tanzania bara, Coastal Union walikuwa ni miongoni mwao. Yaani hata Mtibwa Sugar iliyoteremka daraja straight chini kabisa walifunga mabao 29. Lakini wao wamefunga mabao 22, unaweza kaona. Lakini kwenye kuzuia wao waliruhusu mabao 19 tu na kwa ya pili kwa kuruhusu mabao machache. Sasa kwenye mechi hii dhidi ya Azam wameonyesha tofauti. Kwanza uwezo wa kufunga. Wanafunga dhidi ya Azam, timu namba 3 kwa ukuta mgumu kwenye ligi kuu Tanzania bara, iliruhusu mabao 21. Wakafunga mabao mawili tena mazuri, akifunga Charles Semfuko ambaye katika ligi kuu Tanzania bara ndiye aliyekuwa top scorer wao katika ligi. Alifunga mabao 4. Bwana mdogo huyu kiungo, mchezaji bora chipukizi, alikuwa ana miongoni mwa wale waliotajwa kuwania.
Contenders.
Yes, ndio waliokuwa akiwania tuzo ya mchezaji bora.
Na bila shaka ni miongoni mwa wachezaji ambao leo Simba itawalazimu kuangalia kwa makini, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo pengine Simba walilazimika kuwa bora kwenye mechi yao dhidi ya Yanga ni katika eneo la kiungo, eneo ambalo ndilo ambalo anacheza Charles Semfuko.
Yeah. Semfuko. Hakika.
Unauona uzoefu ukienda ukawa na athari mbele ya kipaji ambacho bado hakina uzoefu wa kutosha kama Semfuko Charles?
Yes, nafikiri Ngoda kwa namna ambavyo David Ouma ameseti mpango wake kwenye eneo la kiungo, mara nyingi ukimwacha Charles Semfuko anakuwepo Gerard Gwalala ambaye ndo amekuwa anatengeneza partnership nzuri sana. Ni duo ambayo miaka baada ya miaka unaiona inaanza kutengeneza kitu ambacho kinatazamika kama ni tafsiri ya eneo la kiungo cha Coastal kinafanyaje kazi. Tofauti imekuwa tu ni nani ambao huwa anawalinki pale juu, ndio imekuwa tofauti. Labda leo atacheza Kikoti, kesho atacheza mtu mwingine.
Yeah.
Lakini kama unakumbuka vizuri juzi alicheza Gift Ali ambaye ndo alikuwa na partner Gwalala pamoja na Charles Semfuko. Lakini kwa mujibu wa swali lako sasa, dhidi ya kiungo cha Simba ambacho mechi iliyopita alianza Mzamiru na Debora Fernandes katika eneo la chini kama unakumbuka, afu juu akacheza Jean Charles Ahoua.
Yeah.
Kwa uwezo wa Semfuko na kitu ambacho amekionyesha msimu uliopita na partnership yake na Gwalala, bado naamini wanakwenda kutoa game nzuri kwa sababu moja, Si kwa sababu watakuwa na uzoefu mkubwa sana kuliko kina Debora Fernandes, kina Mzamiru Yassin, kina Ngoma, lakini tayari energy ambayo wako nayo, nishati waliokuwa nao kiwanjani, ndio wakati mwingine inakufikirisha kwamba kuona battle itakuwa ngumu kiasi gani, kwa sababu hakuna kocha yote duniani atakwambia anaenda kuisuka timu yake bila kuulizia eneo la nishati, physique, eneo la energy, wanaweza wakaproduce kwa kiwango gani, watakimbia kiasi gani, watachallenge timu pinzani kwa kiasi gani. Lakini Charles Semfuko ufungaji wake wa mabao, hata ile aliyofunga dhidi ya Azam, inakupa taswira ya kitu kwamba Charles Semfuko anaweza kuadvance katika eneo la juu muda wowote. Ndio maana anafika kwenye zone namba 14, kile kieneo cha D ya mpinzani, anafika ndani ya 18 na kuna muda anafika mpaka kwenye 6 yards. Hata goli alilofunga alifunga ndani ya kibox kile kidogo kabisa.
Ndani ya kwenye sita na ni goli ambalo amelifunga mara mbili dhidi ya Azam FC.
Kabisa. Hakika.
Alifunga Azam Complex na amefunga pia New Amaan Complex.
Naam.
Huu ni uwiano wa namna gani ambao zimekuwa ngao ya jamii nusu fainali na mshindi wa tatu pamoja na fainali kwa mwaka 2023 na 2024. Nusu fainali ya 2023 Yanga dhidi ya Azam FC, Yanga wakishinda magoli 2-0, magoli yote ya kipindi cha pili, lakini Simba wakatoa sare bila kufungana na Singida Black Stars na mikwaju ya penalti 4-2 ikaipeleka Simba katika hatua ya fainali. Mshindi wa tatu akacheza Azam dhidi ya Singida. Azam wakashinda magoli 2-0, lakini mchezo wa fainali Simba ikashinda kwa mikwaju ya penalti 3-1 dhidi ya Yanga. Nusu fainali ya 2024 ndio ilikuwa fainali ya ngao ya jamii 2023. Shikeni hiki ambacho nakiona hapa, alafu tutakuja kuzungumza baada ya kuona kile ambacho kimetokea katika nusu fainali ya 2024.
Ndio.
2023-2024 ngao ya jamii mechi 4, huko zimechezwa mechi 2 mpaka sasa, magoli 4 yalifungwa katika ngao ya jamii 2023, lakini amefungwa magoli 8 mpaka sasa katika mechi hizi mbili pekee. Nusu fainali magoli mawili mshindi wa tatu katika mwaka jana 2023, lakini kwa mpaka sasa magoli 8 yamefungwa katika hatua ya nusu fainali pekee. Picha gani inatengenezwa kwa utofauti huu unaoonekana? Mpaka sasa zimechezwa mechi mbili pekee, lakini yamezidi magoli ambayo yalifungwa katika mechi zote za ngao ya jamii msimu uliopita, kwa maana mwaka 2023. Rama.
Jambo la kwanza, useriousness katika baadhi ya timu hizi nne. Mojawapo ni Azam. Ukiangalia kikosi walichopanga katika mechi dhidi ya Coastal Union, wachezaji wapya walikuwa wanahesabika nadhani watatu hivi, kwa sababu kulikuwepo na Blanco, yani katika walioanza.
Naam.
Ukiangalia kwa ujumla TS, Frank TS, nadhani basi wawili tu.
TS walikuwa wawili tu.
Yeah.
Naam.
Waliobaki wote tisa ni wale wale, ni krimu ambayo ndio iliwezesha Azam kurejea kuwakilisha taifa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu mara ya mwisho kumaliza top 2 Azam ilikuwa 2015-16. Matokeo yake ndo akashinda mabao 5, wakati Coastal Union mechi ile walibipu kidogo tunaweza kusema, kwa sababu kwa mfano golini, golikipa bora katika ligi kuu Tanzania bara Ray Ngimbi Matampi hawakumwanzisha, alianza Athmani. Issue sio katika kudaka kama nyani, katika kuchezesha timu. Muhimili wa Coastal Union katika ulinzi unaanzia kwa kipa wao, lakini kwenye mabeki pale katikati kwenye mhimili alianza kucheza Mukrim ambaye Mukrim Isa hajazoeana na Mulumba, kwa sababu miongoni mwa maeneo ambayo alizalisha mabao 5 ni eneo hili. Sasa hiyo peke yake ilitengeneza utofauti, mabao 5 yakapigwa. Lakini mechi ya Yanga dhidi ya Simba tunakumbuka kwenye fainali yao ilikuwa bila bila, lakini mechi hii kwa namna mechi ilivyochezwa ilikuwa kwa tulivyokuwa tunaona flow ya mpira uwanjani, kwa lazima mmoja afe. Yaani kabisa uoni kwamba hii itaisha kwa bila bila, kwa sababu kosa kosa zilikuwa nyingi. Simba walipiga mashuti 8, Yanga 8, matatu on target, matatu on target, mwisho wake akashinda Yanga. Sasa huu tofauti, mechi ambayo ilizalisha bila bila imezalisha bao. Mechi ambayo Azam nusu finali uliotoka kuionyesha hapo ya kwanza walifungwa 2-2, leo impiga mtu 5. Kwa kiasi fulani imechangia sana mabao kuwa mengi kwa kiasi hiki.
Kwa magoli mengi ni tofauti moja, lakini ndani ya ngao ya jamii 2024 zipo rekodi ambazo zimevunjwa.
No. Ndio.
Yaani kuna vitu ambavyo vilitokea katika msimu uliopita, lakini rekodi zake zimevunjwa msimu huu.
Yeah. Yeah.
Mechi ya Azam FC iliyoibuka na ushindi wa magoli 5-2 dhidi ya Coastal Union imekuwa yenye mabao mengi zaidi, yani mabao 7 kati ya ngao ya jamii, ikipiku mechi ya 2019 iliyozaa magoli 6, Simba iliposhinda Magoli 4-2 dhidi ya Azam FC na kutoa taji la Ngao ya Jamii. Lakini rekodi ya pili ni Coastal Union, imekuwa timu iliyoruhusu mabao mengi zaidi kwa maana ya mabao 5 katika mchezo mmoja, ikichukua nafasi ya Azam FC iliyoruhusu magoli 4 dhidi ya Simba mwaka 2019. Kama haitoshi, Azam FC imekuwa kinara wa kufunga mabao mengi zaidi, mabao 5 katika mechi moja, ikichukua nafasi ya Simba Sports Club iliyowachapa magoli 4-2 2019. Ukiangalia hapo katika hizo rekodi, Azam imehusika katika zaidi ya 90%.
Yeah.
Kabisa, na imehusika kwa sababu Ngoda, ukiangalia rekodi hii inapambanisha miaka miwili.
Yeah.
Inapambanisha mwaka 2019 na mwaka 2024.
Ndio.
Ndio maana unaona Azam amehusika sana kwa sababu yeye ameseti rekodi kubwa mbili ambazo zinahusisha hii miaka miwili. Yeye ndio alifungwa mabao mengi 4, na tukumbushe 2019 ngao ilikuwa inafanyika ni mchezo mmoja tu.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Haikuwa michezo hii ya mashindano mafupi kama ambavyo kwa sasa unaona. Kwa hiyo Azam walifungwa 4-2, na unakumbuka ni wakati ambao Simba walikuwa miongoni mwa nyakati ambazo wanakwenda kuchukua ubingwa wa ligi katika zile mara 4 mfululizo. 2019 ni miongoni mwa misimu ambayo msimu wa 18, 19, 19, 20 ilikuwa ni misimu ambayo yuko katika ubora wa hali ya juu.
Ilikuwa mara ya tatu.
Lakini yeye Azam FC anayekuja kumfunga Coastal 5-2 anakwenda kuhusika tena. Lakini kitu ambacho unakitazama kwa Coastal Union, huo ni mchezo mmoja ambao wameruhusu mabao 5-2. Hujawaza kuhusu mchezo huu wa leo nini ambacho kitakwenda kuandikwa kama rekodi, lakini kwa hizi ambazo tayari zimekwisha kuandikwa unaweza ukaona ni kiasi gani ambacho ukiwa na defense ambayo italala usingizi kwa sekunde 2, system yako ya ulinzi, kwa sababu siku hizi hatutatupa comment zetu moja kwa moja kwa goalkeeper ama kwa safu ya ulinzi.
Yeah.
Siku hizi timu inazuia katika system nzima.
Yes.
Wanasema pale ambapo mpira unakuwa wa kwanza kuupoteza ndipo ambapo defense inatakiwa ianzie hapo. Mpira umeupoteza kwenye zoni namba 17, 16, 17, 18, kule mwisho kabisa kwenye line ya mwisho ya mpinzani wako, ndipo hapo ambapo pressing ifanyike, timu ianze kuzuia. Kwa hiyo hapa tunaongelea system nzima ya David Ouma ambavyo ilisinzia katika sekunde chache, ndicho ambacho mabao 5 yalikwenda kufungwa. Kwa hiyo hapa hutamgusa moja kwa moja Felice Oyo Mulumba, hutamgusa moja kwa moja goalkeeper wa Coastal Union, hutamgusa moja kwa moja Gerard Gwalala. Unaangalia Coastal Union as a team iliingia kwenye mtego kwa kiwango gani, ndio unaona hivyo. Sasa zinakuonyesha sasa nyakati za hivi karibuni quality ya wachezaji, ule ubora wa moja kwa moja ndani ya kiwanja, ubora wa kimbinu, timu yako ikiwa exposed, ikiwa wazi tu ikafunguliwa ikaonekana iko wazi, watu hawana masiara na wewe. Fedha nyingi zimewekezwa katika sajili za hawa wachezaji, fedha nyingi zimewekezwa kwenye usajili kwenye mabenchi ya ufundi, players wameandaliwa wakiwa physically fit. Kwa hiyo wanachokuja kuonyesha uwanjani ni kile ambacho wanarejesha mrejesho kwa mabosi ambao waliwekeza fedha nyingi. Ndio maana utaona timu ambazo zote mbili zinaelekea kwenye mashindano ya Champions League zimekuonyesha klasi yao ya moja kwa moja. Na Coastal Union, kitu ambacho unaweza kusema walao positive kwao ni kuanza kuona wapi panapovuja kabla ya kuanza sasa mbilinge mbilinge za michuano ya shirikisho barani Afrika.
Yeah.
Ngoda.
Yeah.
Leo huenda ikawa ni jaribio lingine gumu kwa Coastal Union kwa kile kitu ambacho walikifanya katika mechi iliyopita dhidi ya Azam. Of course ilikuwa ni jaribio gumu kutokana na quality waliokuwa nayo Azam, lakini huenda leo wakawa wanajaribiwa kwa mara nyingine tena katika mazingira magumu dhidi ya Simba ambayo intensity yake tulishuhudia katika mechi dhidi ya Young Africans.
Hakika, ila tu cha kuongeza ni jaribio gumu pia kwa Fadlu Davids katika kutekeleza kile ambacho wanasimba wanatarajia sana kutoka kwake. Mechi dhidi ya Yanga walau kulikuwa na statement za kumpa faraja yeye kwamba atafuta muunganiko, kwamba wachezaji wengi ni wapya na yeye mpya. Sasa Coastal Union, David Ouma of course yeye alimaliza na hii timu katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, lakini ana wachezaji naye wapya wanatengeneza huo muunganiko. Mukri nimetoka kumtaja, anatengeneza muunganiko mpya. Safu yao ya ushambuliaji kuanzia kiungo cha ushambuliaji kwenda mbele, kuna mtu anaitwa Ibrahim Ajibu Migomba hayupo, kuna mtu anaitwa Roland Beaku hayupo, kuna mtu anaitwa Aji Ugando hayupo. Kwa hiyo Coastal Union nao wana wachezaji ambao ni wapya, kina Abdalla Hassan na kina Ramadhani Mwenda Mkenya na wengineo. Kwa hiyo kuna mchanganyiko. Sasa Coastal Union mechi dhidi ya Azam kwa mfano waliadhibiwa sana katika positive transition. Yaani wao wakati sasa wanaenda kushambulia baada ya kuupoka mpira. Azam waliifunga Coastal Union kwa sababu walikuwa wazuri sana katika negative transition. Azam walipopoteza mpira, Katika kuupigania walikuwa imara zaidi, waliwadhuru Coastal Union. Katika yale mabao matano, baadhi yao yalitokana na wao Coastal Union kumiliki mpira halafu ikageuka kwa madhara kwao. Kwa mfano lile bao mojawapo alilofunga Eva Mesa ni free kick imepigwa na Idi Nado, mpira ukaangukia kwa Coastal Union, ukaokolewa, akaupata mtu mwingine anataka kudribble, ukanyang'anywa kwa pressing ya Feisal Salum Feitoto. Utaona hata marejeo ya video baadaye tutaona ikazaa bao. Kwa hiyo pressure kubwa ni kwamba namna gani sasa wameaddress hili tatizo katika kukabiliana na wapinzani wao.
Sawa, Ramadhani Mbwaduke pamoja na Godlisten Muro pamoja na wewe ambaye unatutazama kwa sasa ukiwa hapo nyumbani, sina mashaka kwamba mbali na shauku uliyokuwa nayo ya kushuhudia mchezo huu wa mshindi wa tatu kati ya Simba na Coastal Union, unatamani kusikia makocha wamezungumza nini katika maandalizi yao ya kuelekea katika mchezo huu. Na ilivyo bahati, muda mchache uliopita mapema nilipata bahati ya kuzungumza na makocha wote wawili, Fadlu Davids pamoja na David Ouma, kujua nini ambacho wanacho katika maandalizi yao ya kuelekea katika mchezo huu wa Coastal dhidi ya Simba. Kwa kuanza na kocha Fadlu Davids wa Simba Sports Club. Yes, Fadlu, first of all, congratulations for having the best of your players in a very short period of time. You have had a very good game despite a loss in the derby match. Do you see any necessity of approaching this match differently from how you did in the derby match, that you had a very good possession of the game, a couple of chances created, and so on?
Yeah, I think our principles remain the same. We want to play certain things with the ball, certain things without the ball in our transitions as well. We'll tweak, of course, in relation to the opponent's weaknesses, how we can exploit them, how we can score goals, how we can turn this possession into more clear-cut opportunities. And that's what we've been working on. And of course, it's 1 week before the first league match, and seeing some other players and see how they perform. A good match in preparation for that one.
You have been insisting of non-verbal communication during your preparations toward this season. To what extent you have seen it from your players so far?
Yeah, we've seen it in the first 35 minutes of the match where they were really compact with the ball. We were really, our distances and our spaces when we were passing the ball was really good. So when we did lose the ball, we were able to immediately regain it and counter press and then move forward in a good way. That is why not too many changes. Of course, Karabaka comes in, Okejepha comes in, Kijili on the right fullback comes in, and of course got a slight niggle with Shamu, so Hamza comes in. So not too many changes, but same structure in relation to our principles, like I said, but we'll tweak it here and there in relation to the opponent.
Do you think it's going to be an open match as it was in the last one?
Yeah, I think we don't take the last match scoreline for granted. There was 3 shots from outside the box. It was one build-up where they broke through on the right, and one cross and a header from the striker. And they scored 2 goals. If you take the 3 shots from outside the box away, the scoreline is 2-2. So Coastal Union is in a good side. We'll give them their due respect. But of course, in terms of our principles, in terms of our playing style, we will try to impose ourselves as usual.
Thank you and all the best.
Pleasure. Thank you.
Huyo ni kocha Fadlu Davids wa Simba akizungumza mengi. Miongoni mwa ambavyo nilitamani kujua ni jinsi gani ambavyo alikuwa anasisitiza kuhusu ile non-verbal communication, mawasiliano yale ambayo hayahusishi mdomo, lakini ni kitu ambacho anaamini kwamba ameendelea kukiona kwa wachezaji wake kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda.
Yeah.
Lakini miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza pia ni namna gani ambavyo leo anaingia akiwa tofauti na ambavyo ameingia katika mchezo uliopita. Kabla hatujaja kuzungumza hapa kwa ujumla wake kwa kile ambacho amekizungumza makocha wa timu zote mbili, tukasikilize kile ambacho amekizungumza ama alinijibu David Ouma katika mahojiano ambayo tumeyafanya mapema leo hii.
Asante, asante, nashukuru.
Kocha, umetoka kwenye mechi ngumu dhidi ya Azam ambayo umepoteza na ulikiri kwamba kulikuwa kuna makosa mengi ya kiulinzi hasa eneo la goalkeeper. Kwa kiasi gani umehakikisha leo unaingia bila ya makosa yale na unakwenda kufanya kitu bora zaidi ya ulichokifanya katika mechi iliyopita?
Yeah, of course nataka kushukuru Mwenyezi Mungu inshallah. Of course umeniuliza mechi la Azam. Nafikiria mechi la Azam ukiangalia vizuri zaidi, nafikiria tuli concede sloppy goals.
Na zile sloppy goals siwezi laumu sehemu moja ama lingine, ni team as a whole, kwa sababu ukijaribu kuangalia niliweka wachezaji wa sita wapya na watano ndo ambao nilikuwa nimebaki nao kule. So of course kwa mazoezi wachezaji wanaweza fanya kile ambacho inahitajika, lakini mtihani ni katika mechi, kwa sababu nikuja kucheza na Azam nilicheza friendly 7 lakini hatu concede hata bao moja. However, I think tulikuwa a little bit complacent kwa mechi ya Azam kwa sababu niko na wachezaji wapya wako na uwezo ambao unaeleweka, so ile seriousness kidogo na concentration ilitupoteza muda gani, especially kwa zile one against one duels. Ukiangalia Azam waliwin zile duels one against one zote katika mechi hiyo 45 minutes, so hiyo ndio ilipea Azam edge kwa hiyo mechi ile tu. So hii ni something about tumelearn very quick as a team.
Unaifahamu Simba vizuri, ni timu ambayo ina wachezaji wengi wapya pia. Unaweza ukaona ni mechi ya kuthubutu kucheza wazi na kuthubutu kupishana na Simba kushambuliana katika dakika 90 za mchezo huu.
Yeah, of course, nimewatch Simba, project ambayo wako nao ni fantastic. Ukiangalia usajili wao iko nzuri, nimeona wakicheza na Yanga pale. Ukiangalia sometimes football ni given, kuna lazima kuwe na mshindi na draw na mpoteza, lakini ukiangalia Simba katika ile mechi walidominate some parts, big parts ya mechi. So mimi kitu najua saizi kenye na face, of course Simba wako na timu kama yangu 65% ni wachezaji wapya. So kitu muhimu ni kuwa tunataka kuangalia kati ya timu yangu na Simba nani amelearn quickly from the previous, because sisi wote tulipoteza. So sometimes kupoteza imaanishi that we ni ati ni mbaya, no, kwa sababu ukiangalia kama sisi ilikuwa ni sloppy goals. Nafikiria mistakes zetu ndo zilitupunish. Sikuona special goal that we conceded. Hiyo ni reality. However, mimi najua na face Simba because wanacheza na intensity nzuri zaidi. Ukiangalia ile mechi walicheza na Yanga, Simba walicheza na intensity nzuri zaidi. So mimi ni mtihani ambalo nataka kuona kama wachezaji wangu watalichukua, which saizi si wageni tena.
Shukran sana.
Asante sana.
Anaamini kwamba wachezaji wake si wageni tena, anaamini kwamba wamechukua kile kitu ambacho anataka wafanye, lakini pia amezungumza kuhusu upya wa wachezaji kwenye kikosi chake ambao unafanana karibia na ule upya wa wachezaji ambao unapatikana kwenye kikosi cha Simba kwa asilimia kubwa. Hivyo leo anasema ni muda sahihi wa kwenda kupima ni wachezaji gani kati ya wakwake au wa Simba wameweza kujifunza haraka na kuchukua haraka maelekezo ya mabenchi ya ufundi.
Ni kweli.
Kwa hiyo hoja ya muunganiko hapa haipo hapa.
Nilikuwa najiuliza ni kwa nini alivyofika kwenye kuzungumza intensity waliotumia Simba kwenye mechi dhidi ya Yanga akacheka na akasema kwamba kwenye mechi ile Simba alicheza kwa intensity kubwa na nzuri zaidi.
Kubwa. Kabisa.
Sasa ni kitu ambacho pengine ndio anataraji kukutana nacho katika mechi hii akiingia na Coastal Union.
Kabisa. Lakini nafikiri saikolojia ya football huwa ni tofauti. Simba anapo approach mchezo wa Young Africans ni tofauti na atakavyo approach dhidi ya Coastal. Kocha anaweza akawa anapenda ile hali ya userious ambayo Simba alikuwa nao dhidi ya Young Africans iendelee, lakini wakati mwingine inakwenda sasa kwa wachezaji wanatafsiri nini mahitaji ya mchezo, pressure inayotoka majukwani, pressure inayotoka kwenye kundi kubwa la watu ambao wanaofuatilia mchezo. Mchezo wa dabi, kila mchezaji atataka kufanya vitu kama yuko kwenye mtihani mgumu. Yaani kila anachokifanya chenye nukta anakitazama, kwenye mstari anabidi aweke, funga semi na fungua semi azione. Lakini kwenye mchezo wa aina hii mara nyingi wachezaji wanacheza wakiwa free sana, bila kutoheshimu ubora na mpango kazi wa mwalimu, lakini wachezaji wengi huwa wanajihisi wako huru kufanya makosa mengi ambayo hayawi counted, hayazingatiwi mara nyingi kwenye michezo ya aina hii. Sasa wakati mwingine sasa mimi ndo huwa napenda kuona ule userious ambao uliupata kwenye mechi iliyopita ya dabi ama Coastal dhidi ya Azam FC. Kama utaupata kwenye mechi hii, tunatarajia kuona mechi miongoni mwa mechi bora bora za mshindi wa tatu. Lakini kama ni ile saikolojia ya wachezaji kuutazama kama ni mchezo fulani wa ziada, ni mchezo fulani ambao tutakuwa huru kuonyesha talent zaidi kuliko mbinu za mwalimu ndani ya kiwanja, unaweza ukapata vitu viwili. Utapata uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ama ukapata uwezo wa kitimu, kwa sababu hapa unakwenda kuangalia moja kwa moja namna ambavyo saikolojia ya wachezaji. Lakini mchezo wa dabi ama wa Coastal dhidi ya Azam, mara nyingi ulikuwa unaangalia nini kinachotoka kwenye mawazo ya benchi la ufundi moja kwa moja. Utaongelea Jean Charles Ahoua, kimbia mita zako 20 ishie hapo.
Dibra Fernandez utatakiwa ukimbie labda zoni fulani na zoni fulani, ishia hapo kimbinu. Lakini mchezo wa aina hii inaweza ikawa ndio mchezaji kusema okay, kama mchezo wa dabi nilibanwa kwenye maelekezo, mimi nifungue kile ambacho nilichokuwa nacho. Lakini ninachotaka tukiamini ni kwamba kwa Coastal Union maingizo alikuwa goalkeeper Msekeni, nafikiri Mukri Muisa, eneo la kiungo ndo alikuwa akina Gift Ali, lakini juu kabisa kulikuwa kuna John Mark Makwata kutoka Kenya, bila kumsahau Abdalla Hassan Abdalla kutoka
Yes.
Yeah.
Kenya. Hao ndo walikuwa maingizo mapya. Sasa kwa mchezo huu wa leo, mara nyingi utakachotamani kukiangalia ni nini ambacho wachezaji basi uwezo wako binafsi unataka ndio ufungue, kwa sababu ni mechi ambayo haina pressure kubwa. Tupe ambacho tulikikosa katika mchezo uliopita. Kwa mfano kwa Simba Sports, straightforward utakwenda kuangalia miongoni mwa wachezaji ambao walitazamwa kuwa watakuwa nyota msimu huu kama Jean Charles Ahoua, nini kipi ambacho unakwenda kutuofa?
Moja kati ya mizigo mikubwa ambayo wanayo Simba ni kwenda kufanya kitu tofauti na ambacho kimeonekana katika michezo mitatu mfululizo ya Ngao ya Jamii kuanzia 2023.
Yeah. Ndio.
Msimu wa 2023 mechi zake zote mbili kwenye dakika 90 hawakuthubutu kufunga goli lolote. And this time around msimu huu mechi yao ya kwanza wanaishia kupoteza mbele ya Young Africans bila ya wao kufunga goli lolote. Mzigo huu ni mzigo mgumu kiasi gani kwa Fadlu Davids kwenda kuionyesha Simba ya tofauti na ambayo imekuwa katika mechi tatu mfululizo na moja yeye akiwa ni kocha?
Kwa aina ya wachezaji alionao Fadlu Davids, naamini mzigo unaweza usiwe mkubwa sana endapo tu na maelekezo yake yatapokewa vizuri kutekeleza. Kwa mfano katika mechi iliyopita kati ya hizo unazotaka kuzisema dhidi ya watani zao jadi Yanga, Simba miongoni mwa udhaifu ulionekana ni kwamba muda mwingi walikuwa wakitabirika mashambulizi yao. Yaani mipira mingi inaenda vizuri kutoka kwa kipa Kamara, kwa mabeki wao katika ujenzi wa mashambulizi, inafika kwa Dibra Fernandez Mavambo alikuwa kwenye kiwango bora sana, na Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa mbele yake. Mpira kutoka kwa, unajua unaenda wapi, ulikuwa unaenda kwa Joshua Budo Mutale. Katika mashambulizi yao mengi inapita kwa Joshua Budo Mutale, kiasi kwamba walinzi wa Yanga kina Ibra Baka, kina Dickson Job walikuwa kwa muda mwingi wanajua kabisa mpira unaenda kwa Joshua Budo Mutale. Kwa hiyo wakawa wanaikamata hiyo mipira vya kutosha tu. Kwa hiyo jambo mojawapo ili aondoe hiyo historia mbaya katika hizo mechi tatu mfululizo kutoka kuzitaja ni pamoja na katika eneo hili la namna wanavyoshambulia, basi watumie flanks zote, kwa sababu kuelekea mwishoni mwa mechi swala hili walionekana wameliaddress alipoingia Kevin Kijiri, kwa sababu ikawa sasa Simba wana hatari pia kutoka upande wa kulia, na ile penalty claim kama tunakumbuka kuelekea mwishoni ilihusisha upande huo ambako Kevin Kijiri aliingia ndani, ikaja kuonekana kana kwamba yeye na Shadrack Isakaboka, Simba wakawa na kilio kwamba walistahili kupata penalty. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni katika kipindi ambacho Simba ujenzi wa mashambulizi ulikuwa unatumia flanks zote. Hili ni mojawapo, lakini lingine mahusiano sasa, mpira kwenda kwa Steven Desse Mukwala. Walikuwa kile ulichotaka kuzungumza na kocha, non-verbal communication, mawasiliano yale yasiyohusisha mdomo na sauti. Simba ilionekana kuna tatizo. Wanaweza kwenye progression kutengeneza mpira kutoka kwenye ulinzi, kwenye build up, inafika kwenda mwisho sasa kwenye final third, mpira haufiki inavyostahili.
Kwenye mpira kufika unapotakiwa.
Naam.
Fabrice Luamba Ngoma amekuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pasi ambazo zinavuka zone zile, yani kuna ile zile zone za uwanja, anaweza akapiga pasi ambayo ni zone breaking pass na ikafika katika eneo husika ndani ya muda mfupi, na yeye akiwa bado katika eneo lake.
Ndio. Crossfield passes. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa namna alivyocheza kwenye dakika alizoingia kwenye mechi iliyopita dhidi ya Yanga, kama ungekuwa kwenye viatu vya Fadlu Davids, ingekuwa ni mtu ambaye ungetamani kuwa naye ili kuweza kufikisha mipira haraka kwa washambuliaji na kutengeneza mazingira rahisi kwa wao kupata mipira ambayo ingeweza kufanikisha kupata magoli mapema kwa Simba.
Yeah. Yeah.
Nafikiri Ngoda kwa Fabrice Luamba Ngoma hata kucheza muda mfupi ndani ya kiwanja, kwanza kwa kuanzia hapo unaweza ukaona kwa sasa walimu wengi wa soka la kisasa wanakuhitaji uwape mahitaji yote mawili.
Yeah.
Uwape mahitaji ambayo timu yako ikiwa na mpira with the ball, uwape mahitaji yao timu yako ikiwa haina mpira without the ball. Nafikiri kwa Fabrice Luamba Ngoma anaweza akawa bora sana timu ikiwa na dominate game. Ndio maana anakuwa huru kuamua kuskani na kupeleka mpira anapotaka yeye, whether ni pasi ndefu ama pasi fupi. Lakini kwangu mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao Zile forward passes, pasi ambazo mara nyingi zinavunja mistari tena kuelekea mbele. Achana na square passes ambazo mara nyingi zinaelekea kwenye mabango ya matangazo.
Yes, diagonals.
Mara nyingi nasema ni pasi tu salama. Wakati mwingine zinakuwa hazina assignment yoyote ambayo unaipeleka kwa mpinzani wako. Fabrice Luamba Ngoma ni the best, anafanya katika kiwango cha juu. Lakini wakati mwingine mwalimu anajiuliza, je, ni wakati wote wa mchezo mimi nitakuwa na mpira tu kwa Ngoma? Kuna wakati ambao Ngoma atafikirishwa akimbie distance, awe na agility, ata change direction kwa speed na kadhalika, kupambana na kina Pacome, akina Azizi, akina Maxi kwa mchezo ulivyokuwa wa dabi. Lakini kwa mchezo huu wa Coastal lazima ujiulize unakwenda kukutana na aina gani ya wachezaji kwenye eneo la kiungo wakufikirishe ili uanze na Ngoma ama usianze naye, kwa sababu utaangalia energy ya wachezaji wa Coastal kwenye eneo la kiungo. Ni nyakati zote mimi nitamiliki mpira. Kuna muda wao watakuwa wananipress, kuna muda wao watakuwa wananishambulia katika nyakati tofauti. Kwa maana ya passes zile, mimi sina shaka na Ngoma. Shaka yangu itakuja kwenye moment namba 2. Baada ya kumiliki mpira, kuna wakati mtakuwa nyuma ya mpira, utampata katika energy hiyo hiyo ambayo itakuwa sawa sawa equals to aina ya kile anachokiprovide timu ikiwa na mpira. Ndio maana wakati mwingine tunawakosa wachezaji wenye ufanisi wa kupiga pasi sahihi, kwa sababu kuna mwalimu anahitaji ufanisi mwingine wa huyu afanye jukumu la pili tukiwa hatuna huo mpira. Kwa hiyo kwa Fabrice Ngoma, kama utakuwa umeikamata game na umeangalia measurements zako na benchi la ufundi la mpinzani wako, umesha predict kwamba hata sabu alizokuwa nazo bado mimi nitatawala mpaka dakika ya 90. Why not uendelee kumweka benchi? Lazima utamuintroduce.
Moja kati ya vitu ambavyo amesisitiza kocha Fadlu Davids ni mabadiliko aliyoyafanya kwenye kikosi ambacho ameanza nacho, ikiwemo kuanza kwa Kevin Kijiri upande wa kulia, lakini pia kuingia kwa Hamza Mohamed ambaye Abdurazak ameingia kwenye eneo la mlinzi wa kati. Augustine Okejepha naye pia ameingia katika eneo la kiungo. Karabaka pia ameingia katika kikosi cha kwanza kwenye kikosi ambacho kinaivaa Coastal Union jioni ya leo. Hayo ni mabadiliko ambayo kocha Fadlu Davids ameyafanya. Upande wa kulia ameingia Kevin Kijiri, lakini Abdurazak Mohamed Hamza ameingia kuchukua nafasi ya Chamou Karaboue. Kwenye eneo la winga ameingia Karabaka,
Yes.
Karabaka.
Na eneo la kiungo alipoanza Mzamiru ameanza Augustine Okejepha.
ameanza Augustine Okejepha.
Yeah.
Naam.
Ni mabadiliko ambayo yamemlazimu kulingana na matakwa ya mchezo unahitaji nini, au ni mzunguko wa kawaida kutokana na wachezaji ambao wanao na ile depth ya kikosi ambacho anacho Fadlu.
Nashawishika kuamini yote uliyoeleza, yote yanahitaji mwalimu. Kwanza unajua mechi hii pamoja na mashabiki wanaitolea macho sana na kutokana na uzito wake katika ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, bado kwa walimu mechi hizi wanatumia kama sehemu ya kujaribu mifumo yao. Hilo moja. Lakini la pili, anakutana na Coastal Union ambayo tumetoka kumzungumzia hapa, Charles Mfuko ni miongoni mwa wachezaji chipukizi katika ligi kuu Tanzania bara. Ana nishati ya kutosha. Unafanyaje? Unamweka MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Nigeria, Augustine Okejepha, ana miaka 20. Kwa hiyo wachuane vizuri katika ile eneo la kati migongano. Karabaka ni miongoni mwa wachezaji ambao taarifa zinaonyesha kwenye pre-seasons wakiwa Misri ni miongoni mwa wachezaji walifanya vizuri sana, na mtaji wake mmojawapo ni kasi. Kasi, kasi. Yeye naye yuko around miaka 24, ni kijana mdogo. Unazungumzia Kevin Kijiri, yeyote anayefuatilia ligi kuu Tanzania bara, huyu naye ana deserve kuitwa SGR kama alivyokuwa Joshua Budo Mutale. Kasi huyo tunayemuona hapo kwenye runinga ana kasi kweli kweli. Sasa Simba ule upande nilokuwa nazungumza wa kulia, alipokuja kuingia huyu ulikuwa na madhara makubwa kwa Yanga. Shadrack Isakaboka katika mechi iliyopita alikuwa anakosa uhuru wa kupanda panda kwa sababu ya Kijiri. Leo amemwanzisha ili kuona itakuwa vipi. Cha msingi tu Kijiri arekebishe jambo moja ambalo najua Fadlu Davids atakuwa ameshughulikia, mipira ya mwisho. Kijiri anaweza kaacha ukuta upinzani wote akafika mpaka kwenye touchline, mpira wa mwisho huo naamini Fadlu Davids atakuwa amefanyia kazi. Kama amefanikiwa, huyu atakuwa sio bora tu ndani ya Simba leo hii dhidi ya Coastal, lakini pia kwa taifa.
Ni kikosi cha Simba ambacho kinakwenda kuchuana na Coastal Union ya namna gani na ya tofauti kiasi gani kutoka Coastal ambayo tuliishuhudia katika mechi dhidi ya Azam FC pale New Amaan Complex. Je, mwalimu David Ouma amekuja tofauti kiasi gani katika mchezo huu dhidi ya Simba? Kwenye eneo la mlinda mlango ni eneo la kwanza amebadilisha, akianza Chuma Ramadhan, lakini upande wa kulia hakuna tofauti wala upande wa kushoto hakuna tofauti. Mukrim pamoja na Miraji Hassan walianza pia. Abdallah Michael Charles Mfuko ameendelea kuwapo. Dennis Mudzaka ambaye aliingia kutoka bench ameanza. Ramadhan Mwenda ameanza. John Mark Makwata ameanza kama alivyoanza katika mchezo uliopita. Lucas Almeida Kikoti aliingia kutoka bench dhidi ya Azam, ameanza leo hii. Lakini Ernest Malonga, moja kati ya wachezaji ambao walifanya kazi kubwa na nzuri katika mechi dhidi ya Azam licha ya kufungwa mechi ile, leo pia ameanza kwenye kikosi cha kwanza cha kocha David Ouma.
Yeah.
Gift Ali starting from the bench.
Kabisa. Na umemalizia na Ernest Malonga, mchezaji wa zamani wa Ihefu, kwa sasa ni Singida Black Stars, ambaye pia katika ubora wake katika mchezo huo ni pamoja na kutoa assist ya bao ambao alitoa katika mchezo huo.
Yeah. Yeah.
Lakini nimetazama mabadiliko machache. Abdallah Michael atakwenda kudabo na Mukrim Isa. Kwanza inanionyesha moja kwa moja kwamba Mwalimu David Ouma huenda anamchukulia Mukrim Isa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa muhimu sana kwenye projekti yake.
Yeah. Ndo la Mekilango.
Juzi alianza na juzi kama unakumbuka alianza na Feli Mulumba, lakini leo amekwenda kuanza na Abdallah Michael.
Yes.
Maana yake unaanza kuona uti wa mgongo wa eneo la beki wakati kwa maana central defender, unamuona Mukrim Isa huenda akawa ni regular starter mara zote. Kwa Jackson Katagashiga pamoja na Miraji Abdallah, hawa wamekuwa ni panga pangua. Unaona katika mashavu ya Coastal Union kiwango ambacho wamekitengeneza msimu uliopita ndicho ambacho unaweza kuona wanaendelea kusimenti pale walipoishia. Pale ambapo alianza Gualala na Semfuko, leo umeona kuna mabadiliko. Ramadhani Mwenda amekwenda kuwekwa pale, wajina wako na
Yes.
Yeah.
wajina wake Mbwaduka pia.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukaona bado Semfuko anaendelea kuwa miongoni mwa watu ambao wanaaminiwa kwenye uhai wa eneo ile. John Mark Makwata, huenda mwalimu anaamini msimu huu anaweza akapata labda double digit ya mabao kutoka kwake, kwa maana mabao kuanzia 10 yenye tarakimu 2 na kuendelea. Ndio maana mpaka sasa anakwenda kuendelea naye. Lucas Kikoti hakuanza mchezo dhidi ya Azam FC, lakini leo amekwenda kuanza. Mwalimu anaweza kutaka kupata kitu cha ziada tofauti na kile ambacho Gwalala, Gifti Ali pamoja na Semfuko waliofa, hasa kwenye kutengeneza ubize kwenye eneo la katikati. Usipompa mpinzani wako kuwa bize kwenye eneo la katikati, jiandaa wewe kuwa bize, kwa sababu kila saa atasababisha wewe ucheze nyuma ya mstari wa katikati. Nini ambacho utakitaka kukifanya? Leta wachezaji ambao watakutengenezea hali ya kupambana na kuwa bize katika eneo hilo. Lakini maeneo mengine yote ya kiwanja sijaona mabadiliko yakiwa ni makubwa sana, lakini zaidi unaona mabadiliko haya yameletwa moja kwa moja na kile ambacho kilitokea kwenye mchezo uliopita.
Naam, ni siku ambayo ina burudani kubwa sana ndani yake, na burudani ya kwanza ni mechi hii ambayo unakwenda kuishuhudia muda mchache ujao kati ya Coastal Union na Simba Sports Club. Lakini nikwambie tu kwamba saa 4 mpaka saa 5 usiku utakutana na Nongwa za Msimu, moja kati ya vipindi bora na vya kuvutia ndani ya Azam Sports 1 HD. Lakini marudio ya fainali ya Ngao ya Jamii ni saa 5 mpaka saa 7 usiku, ndio muda ambao utakwenda kushuhudia marudio ya Ngao ya Jamii fainali. Lakini Vitasa Plus ni kuanzia saa 8 mpaka saa 10 usiku ndani ya Azam Sports 3 HD. Hiyo ni ratiba ya matukio mazuri na makubwa ya Azam Sports, ikiwemo Coppa Italia raundi ya kwanza, Parma dhidi ya Palermo saa 1:30 mpaka saa 3:30 usiku. Saa 3:45 usiku mpaka saa 5:45 usiku ni Coppa Italia raundi ya kwanza, Torino dhidi ya Cosenza. Hiyo ni soka la Italia. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu hapa ni Ramadhan Mbwaduke na Godlisten Muro.
Yeah.
Hii ni Ngao ya Jamii 2024. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tumeusogelea zaidi muda wa kwenda kushuhudia burudani ya mchezo wa mshindi wa tatu kati ya Coastal Union na Simba.
Ni siku nzuri ambayo mashabiki wanaisubiri kwa hamu na hatimaye imefika, na bila shaka wako tayari kwenda kushuhudia kile walichokifuata na kile ambacho wanakiangalia kupitia Azam Sports 1 HD. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, wenzangu hapa ni Ramadhani Mbwaduke na Godlisten Muro. Muda mchache ujao tutakwenda kushuhudia burudani hii ya mchezo wa mshindi wa tatu kati ya Simba na Coastal Union, lakini nitakacho kujua kutoka kwenu wachambuzi wangu wataalamu kabisa, ni nini ambacho kila mmoja anataraji kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza? Tukianza na Wajira.
Kipindi cha kwanza natarajia Coastal Union wataendelea kuwa timu ya pili. Simba wataupiga mwingi mno, lakini mpaka mapumziko inaweza ikawa sare.
Inaweza ikawa sare mpaka half time.
Yes, kwa sababu Coast watakuwa na practice namna ya kucheza knockout stage kwenye mechi dhidi ya Angola. Kipimo kizuri ni pamoja na mechi hii kuanza kupractice, waachie Simba wamiliki mpira, wadhuru kwa kushtukiza kwa kina Mozaka kwenda kwa Makwata, pasi nzuri kutoka kwa Mtakatifu Lucas Kikoti.
Muro shortly.
Simba Sports kucheza zaidi kwenye half ya Coastal na Coastal kucheza kwenye counter attack.
Sawa, hayo ni Muro pamoja na Mbwaduke. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, yangu ni macho na masikio pia. Twende tukashuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza zitakazosimuliwa na Chuma Mwamba Malila Baraka Alson Mpenja.
Welcoming you yet again. It's a time that actually you sit back and enjoy when it comes down to the game of football.
Assalamu alaikum, ujambo na karibu sana.
We come to you live all the way from the Benjamin Mkapa Stadium for another glorious game of football.
Ni live kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mechi ya kutafuta mshindi wa tatu ngao ya jamii, Simba Sports Club dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union Mangush.
And this time we bring you Simba Football Club up against Coastal Union Football Club. It's a battle of two regions, Coastal Union from Tanga and Simba all the way from the capital, not the capital rather, but from Dar es Salaam rather.
Ni mchezo mzuri kabisa kabla ya fainali kati ya Azam FC na Yanga. Mashabiki wa Simba wako hapa, Mwamba akiwa na kofia yake Nyeta Mzungu, moja kati ya vitu vinavyowavutia sana wana Simba.
It's a battle that actually sees the two teams actually got eliminated from the semi-finals, and they are basically here to see if they can at least get some bit of positional stand in terms of the finish of the Confederations Cup.
Kapla magoli wako hapa na ameshavaa kofia zile za mnyama Simba, zinapendeza kweli kweli. Coastal Union uzi mweupe, nyekundu inaonekana.
Coastal Union, the team all the way from Tanga and the coast, will be loving to get more moving on.
Hii ni timu kongwe kabisa hapa Tanzania, miongoni mwa timu ambazo zina ushindani kwa muda mrefu katika soka la Tanzania, ukiacha Simba na Yanga.
That's the man in question, Semfuko Charles, a very lethal footballer, scored against Azam Football Club in the semi-finals all the way in Zanzibar.
Timu ambayo ina muda mrefu zaidi ni wagosi wa kaya Coastal Union.
So for Charles Semfuko will be the one to look out, and that's the football that shall be kicked about in the game tonight.
Huu ni mpira ambao utachezwa katika msimu wa ligi kuu ya NBC.
There will be always praises to the president of Tanzania for a job well done in terms of the growth and development of the country, and the citizens here are indeed very much excited, waiting for their game at exactly 7 p.m.
Mikoi Kisugu yuko pale, mashabiki wa Yanga wako hapa na wao wana shughuli hapo baadaye, na wanasema kwamba Coastal lazima chinje, na bila shaka watakuwa upande wa Coastal Union leo, na kama ambavyo tunataraji kuona mashabiki wa Simba wakishabikia labda Azam FC kwa muda katika mechi ya fainali.
But you cannot give it away. Simba fans, even though they failed to make it to the finale, well, they are here to give some bit of support to their side.
Moja kati ya jezi nzuri ya Yanga niyo ya kijani, na ukivaa inapendeza kama ambavyo mwanadada amependeza.
I have to say, very, very good afternoon and welcoming you to the Benjamin Mkapa Stadium, where the fans are excited and ecstatic ahead of the clash between Coastal Union and Simba Football Club today.
Pembeni yake yupo mwanakaka ambaye yeye amevaa jezi yake nyeusi. Karibu sana uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Karibu sana katika mechi ya kutafuta mshindi wa tatu Ngao ya Jamii 2024, ikiwa inaashiria kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu ya NBC 2024-25.
Simba is the home side and Coastal Union are the away side. And of course, the flag of the Tanzania Football Federation is the one that actually leads the two sides to the playground tonight.
Hii ni mechi muhimu sana kwa timu zote mbili. Kumbuka Simba na Coastal Union ni wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika.
The coach from South Africa, in the names of none other than, that is the man in charge of Simba, Fadlu Davids, will be very much eager to see his side play fair tonight and actually go down and get a wonderful result.
Timu mbili za kombe la shirikisho ziko uwanjani. Dua kwa shabiki wa Simba kwenda kwenye timu yake, na watoto wakiwa wamevaa vizuri kabisa bendera ile ya fair play ambayo inaashiria kandanda inaenda kuanza muda wowote kutoka sasa.
Mohamed Hussein, the captain of Simba, will be looking to see if his side can actually finish on a high tonight.
Referee anayeonekana ni Ramadhani Kayoko wa hapa Dar es Salaam.
And for Coastal Union, they'll also want to take some bit of pride back to the coast, having beaten Simba today.
Ni siku nyingine nzuri sana kwa Simba ambao wametoka kupoteza mechi ya nusu fainali wakifungwa bao 1-0 na watani wao wa jadi Yanga katika dimba hili la Benjamin Mkapa.
They normally say that this is a new rejuvenated Simba, but can this Simba side finish on a high in today's clash?
Wagosi wa kaya wakila kona nyani goli 5-2 dhidi ya Azam FC matajiri wa Chamazi, uwanja wa New Amani Complex pale Zanzibar.
Well, Coastal Union donning on their white today, and of course Simba putting on their traditional reddies. Well, they are basically very much eagerly waiting for a fine, fine result, the two sides here.
Leo wanakutana katika mechi ambao wanatafuta mshindi wa tatu. Bila shaka itakuwa ni mechi nzuri ambao walimu watapima mbinu za wachezaji na namna wanavyotafsiri kuelekea mechi za kimataifa.
Musa over there, Chemalon over there. There's also some bit of introduction of new players for Simba tonight.
Na pasi na shaka itakwenda kuwa mechi nzuri na haijawahi kuwa mechi rahisi wanapokutana Simba Sports Club na Mangushi Coastal Union.
And Mutale will be the other footballer to look out for here for that is the Simba side.
Mara nyingi tumeshuhudia ushindani mkubwa baina ya hizi timu mbili, lakini waamuzi wakionekana kuwa hapo kiongozwa na center referee Ramadhan Kayoko akiwa anasubiri muda tu yeye, lakini Glory Tesha, Hamdan Said na Isihaka Mwalile hawa watakwenda kumsaidia line 1 na line 2, lakini kuna yule wa akiba kwenye meza.
Well, not a full house in terms of attendance tonight. Looks like the Simba fanatics have actually decided to stay home and watch the game on TV. The mere fact that they are not actually in the final. The referee is Ramadan Kayoko. He's the one in charge of this game. He's actually well known in terms of officiation in Tanzania. He's a no-nonsense referee, Kayoko.
Kwa jinsi ambavyo inaonekana, pasina shaka ni mchezo ambao utakwenda kuwa mzuri.
This is the lineup of Simba Football Club. They've actually made about 4 changes to the team that lost to Young Africans in the semi-final.
Baraka Mpenja. Mabadiliko ni ya wachezaji wanne kwa kikosi ambacho kilianza dhidi ya watani wao Simba Sports Club, akiingia kikosini Augustin Don Oke, lakini pia Karabaka sambamba na Na Abdurazak kwenye eneo la ulinzi wakati na Kevin Kijili.
And if you look at it here tonight, there is no place for the likes of Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin, Edwin Balua, and Karaboue Chamou, all Out, replaced by Abdul Razak, Karabaka, Kijili alongside Okajefa, the ones beginning today for the Lions of Tanzanian football.
Hawa ndio wachezaji wanne ambao Fadlu Davids amekwenda kutoa nafasi kwa wachezaji hao. Pengine wachezaji waliopumzika walitumia nguvu kubwa sana kwenye mchezo uliomalizika na ambao wameanza pengine wanastahili kwa sababu wameonyesha kiwango bora pengine kwenye uwanja wa mazoezi.
Indeed, they're very much gearing up for a fine, fine finish if they can today. That is a photo that will be standing on very many gazettes by tomorrow. Will be showing exactly that this match was played today.
Mwanadada Glory Tesha yuko pale, mwamuzi msaidizi nambari 1.
And indeed, it was actually finalized to perfection.
Kikosi cha Coastal Union na chenyewe kuna mabadiliko ya wachezaji watano ukilinganisha na wale waliocheza dhidi ya Azam Football Club pale Amani Zanzibar.
Coastal Union, coached by a Kenyan called David Ouma, have actually gone with a 4-4-2 formation system. And in their lineup, they have a footballer in the names of John Makwata alongside shirt number 41 there.
Naam, na tulishuhudia interview kadhaa za kocha wao David Ouma akieleza namna ambavyo ataingia kucheza dhidi ya Simba.
That is, he'll be the one trying to look for more in order to get some bit of results and, of course, a bit of action for the side.
Alisema nguvu, intensity itakuwa kipaumbele kwa wachezaji wake. Pengine mabadiliko hayo yamezingatia maeneo hayo.
That is Lucas Kikoti, shirt number 41, former footballer of Namungo.
Fundi wa kabumbu, kiungo mkabaji wa Coastal Union, maestro wa mpira Semfuko Charles akionekana hapo akiteta jambo na mlinzi wa kati, pengine namna ambavyo wataweza kudhibiti mashambulizi ya Steven Mukwala ambaye atakwenda kuiongoza safu ya kushambulia ya Simba Sports Club.
He will be pairing up with John Makwata. That is Dese Mukwala. He has actually yet to get his rhythm rolling up here for Simba. He'll be loving to get that rhythm rolling up today.
Mpaka sasa Steven Dese Mukwala anaonekana kuwa ndio mshambuliaji kiongozi katika safu ya mnyama Simba.
Mukwala, the man from Uganda. Very outstanding in Ghanaian football. On the other side, that's Jackson Shija. And of course, for Fadlu Davids, he'll be looking to actually get this game ending up perfectly well for the coach from South Africa.
Fadlu Davids, kocha ambaye ametoka kupoteza dabi ya Kariakoo mechi ya nusu fainali, lakini akipongezwa kwa soka safi la kikosi cha mnyama Simba.
We're just seconds away from the start of the game, just seconds away from the actual starting of this game.
Ramadhani Kayoko, referee wa mchezo huu, wakati wowote ataenda kuanzisha pambano hili.
A battle between Simba and Coastal Union is in there pairing right about now.
Mnyama Simba akiingia na silaha zile zile kwa kiasi kikubwa, mabadiliko machache kama ambavyo amekudokeza Ayubu Hinjo.
We're just waiting for the actual match. Real actual match here. Donning on white is Coastal Union and donning on red is Simba.
Don Oke akiwa ameanza. Huyo ni David Auma, kocha ambaye ana mentality nzuri sana anapokwenda kucheza.
That is David Ouma, the former coach of Sofapaka Football Club.